Kabla Profesa Kithure Kindiki apandishwe cheo, tulikuwa na shida kubwa sana sisi hasa sisi ambao tuko kwa serikali, shida kubwa sana, kwa sababu tulikuwa na jamaa ambaye haelewi, haelewi. Ni vita asubuhi mpaka usiku, vita na kila mtu. Sasa huyu Profesa Kithure Kindiki ametuokoa. Hii nchi ya Kenya ni kubwa kuliko mtu yeyote. Nchi ni kubwa kuliko mtu yeyote. Kwa hivyo huu muungano wa baba na Mheshimiwa Ruto ni muhimu, Profesa Kithure Kindiki akiwa ndani yake, si namna hiyo, ili Kenya isonge mbele, isonge mbele. Jana mlisikia baba akisema ya kwamba yeye atakuwa kwa hiyo serikali ya Mheshimiwa Ruto akiunga mkono mpaka dakika ya mwisho. Baba mwenyewe alisema hivyo, na ni muhimu sana kwa sababu watu wengine wamekuwa wakieneza uvumi na wakieneza fitina, wakimshurutisha baba ya kwamba ajiondoe katika hii serikali, katika hii uhusiano, sijui baba asimame urais tena ndiye apewe kura wakati huu. Hiyo ni porojo, si ndio? Hiyo ni porojo. Waache kushurutisha baba, waache baba afanye uamuzi kivyake vile amefanya tayari, ya kwamba atafanya kazi na Mheshimiwa Ruto mpaka dakika ya mwisho.
Letu ni sikio na jicho. Kama huja subscribe, tafadhali naomba tusupport kwa kusubscribe pale YouTube Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapochipuka. Pia tufuatilie kwenye social media zingine zote Washy TV Kenya, pale Facebook, pale TikTok, pale Instagram, tufuatilie pale, na tunashukuru kwa kuwa mtazamaji bora.
Sasa tufike hapa tujionee sisi wenyewe, na sio kujionea tu peke yake, tuje tujionee na tuzindue, so that this area can feel like part and parcel of Kenya. Ninaelewa ya kwamba hii eneo, hii Tharaka constituency na Tharaka County, Tharaka Nithi County kwa jumla bado iko nyuma kwa mambo ya stima, iko nyuma sana, lakini mko na bahati kwa sababu mko na rafiki anayeitwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Leo hii asubuhi wakati tulikuwa tunatoka Nairobi, alituambia ya kwamba tukifika hapa tulete salamu zake. Wacha nione wale ambao wamepokea salamu za Mheshimiwa Rais Ruto pamoja na naibu wake Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kithure Kindiki. Nyinyi wananchi wa Tharaka na Tharaka Nithi lazima tuwapigie saruti, kwa sababu ya kwanza mmetufanyia ajabu sana kwa kutupatia naibu wa rais ambaye anaelewa kazi, ambaye ako na heshima. Kabla Profesa Kithure Kindiki apandishwe cheo, tulikuwa na shida kubwa sana sisi hasa sisi ambao tuko kwa serikali, shida kubwa sana, kwa sababu tulikuwa na jamaa ambaye haelewi, haelewi. Ni vita asubuhi mpaka usiku, vita na kila mtu. Sasa huyu Profesa Kithure Kindiki ametuokoa na tunamheshimu sana. Nyinyi wote mnaunga mkono Profesa Kithure? Wacha nione wale ambao wanapenda Kithure Kindiki. Tunafanya na yeye kazi pamoja, kila mara anatembelea kila sehemu ya nchi, kila mara. Hata weekend hii nitakuwa na yeye kule Nyanza akifanya mambo ya maendeleo na akisaidia Mheshimiwa Rais kazi. Hiyo ndio kazi ya makamu wa rais, sio kushindana na rais, sio kueneza ukabila, si ndio? Yeah. Lazima uweke Wakenya wawe kitu kimoja. Na Mheshimiwa Rais ameniambia kwamba anawapenda sana, na amenikumbusha ya kwamba wakati alikuja hapa kuomba kura alitoa ahadi nyingi sana kwenu, mambo ya stima ikiwepo ndani yake. Ndio sababu sisi kama wizara kazi yetu kubwa ni kusaidia Mheshimiwa Rais kutimiza ahadi yake.
Kwa mambo ya stima. Ndio sababu siku ya leo tumekuja hapa na tume flag off hiyo project. Na hiyo project in the next 2-3 months itakuwa imekamilika. Na mimi pamoja na wenzangu tutarudi hapa ili tuhakikishe ya kwamba hizo miradi zimekamilika na tuizifungue kirasmi. Mtatukaribisha sana sana. Huyu mbunge wenu nimefurahi sana ya kwamba nilipofika hapa nikasikia fununu ya kwamba mko na mpango mwingine na yeye. Mko na mpango na huyu. Mwaka wa fedha iliyopita hii Tharaka Nithi County, serikali kuu ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Profesa Kithure Kindiki iliweka pesa karibu 1.1 billion kwa mambo ya stima, na Tharaka constituency ikachukua the lion's share over 700 million. Lakini hiyo haitoshi kwa sababu mambo ya stima inahitaji pesa nyingi sana, na ndiposa hata mwaka huu Mheshimiwa Murugara, asanteni sana, mmetusaidia kule bungeni na vile vile umetuwekea pesa zingine kutusaidia kufikisha stima sehemu zingine. Kwa hivyo hii Tharaka constituency kazi ya stima itakuwa inaendelea, itakuwa inaendelea for the next 2 years. For the next 2 years you are going to see a very big change here, courtesy of your MP and courtesy of the national government led by President Ruto and deputized by Professor Kithure Kindiki. Si namna hiyo? Mimi nikimalizia, wananchi wa Kirundi, wananchi wa Tharaka constituency, hii Kenya ni yetu sisi sote. Si namna hiyo? Na ni jukumu letu kama wananchi na viongozi tuhifadhi hii nchi. Na njia moja ya kuhifadhi nchi ni kuweka wananchi wawe kitu kimoja. Wananchi waungane na wawe na upendo na vile vile tuwe na amani. Hiyo ndio sababu sisi tunaendelea kushukuru Mheshimiwa Rais Ruto kwa kufungua ukurasa mpya kwa mambo ya maendeleo na mambo ya uongozi. Vile aliamua kuleta pamoja na yeye, kuleta karibu na yeye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Ruto na Baba Raila wakaungana bila kushurutishwa na mtu yeyote, ili Wakenya waunganishwe wawe kitu kimoja, ndio maendeleo ipatikane. Si namna hiyo? Hiyo ndio jambo la muhimu, kwa sababu hii nchi ya Kenya ni kubwa kuliko mtu yeyote. Nchi ni kubwa kuliko mtu yeyote. Kwa hivyo huu muungano wa Baba na Mheshimiwa Ruto ni muhimu, Profesa Kithure Kindiki akiwa ndani yake. Si namna hiyo? Ili Kenya isonge mbele. Isonge mbele. Jana mlisikia Baba akisema ya kwamba yeye atakuwa kwa hiyo serikali ya Mheshimiwa Ruto akiunga mkono mpaka dakika ya mwisho. Baba mwenyewe alisema hivyo. Na ni muhimu sana kwa sababu watu wengine wamekuwa wakieneza uvumi na wakieneza fitina, wakimshurutisha baba ya kwamba ajiondoe katika hii serikali, katika hii uhusiano, sijui baba asimame urais tena ndiye apewe kura wakati huu. Hiyo ni porojo, si ndio? Hiyo ni porojo. Waache kushurutisha baba, waache baba afanye uamuzi kivyake vile amefanya tayari, ya kwamba atafanya kazi na Mheshimiwa Ruto mpaka dakika ya mwisho. Na hiyo ni ishara kubwa sana. Dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Dalili ya mvua ni mawingu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hapa mbele mambo iko sawa sawa. Na mwenye anaota, mwenye ana hamu ya kuwa ndani ya serikali ijayo, lazima awe ndani ya hii movement, hii vuguvugu ya Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Kithure Kindiki na Mheshimiwa Raila Odinga. Si ndio? Ikiwa uko na hamu ya kuwa ndani ya serikali ijayo, wacha kufanya potea pata. Zile vikundi vingine ni ovyo, zitakupeleka mahali pabaya sana. Any other grouping apart from this movement of Ruto, Kindiki and Raila will lead you nowhere. So don't gamble with your life.
By associating or joining groupings that have got no mwelekeo. Groupings that are tribal in nature. You must join a nationalistic movement led by President Ruto, Professor Kithure Kindiki na Baba Raila Amolo Odinga. Si namna hiyo? Wale wengine wanatembea huku na huku wakieneza ukabila, wakieneza chuki, hata wamepeleka chuki ng'ambo. Ni ajabu sana. Hata wanapeleka chuki na ukabila ng'ambo. Ni aibu sana. Hao watazama. Watazama nyinyi watu wa Tharaka, ninawashukuru sana kwa sababu mmeona mwelekeo. Mmeona mbele na mmeamua tayari ya kwamba mko ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto pamoja na Profesa Kithure Kindiki, mkiongozwa na huyu mbunge wenu Mheshimiwa Jiji. Hapo ndio sisi pia tuko. Sisi na Wakenya wengine wengi sana wako katika hiyo msafara. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi siku ya leo sitaongea mengi kuhusu siasa. Kazi yetu wakati huu tumepewa na Mheshimiwa Rais ni mambo ya maendeleo. Ametuagiza kwamba tukifanya mambo ya maendeleo tuyatekeleze bila mapendeleo wala ubaguzi wowote. Tusiache sehemu yoyote au watu fulani nyuma kwa mambo ya maendeleo. Kila mwananchi na kila sehemu ijumuishwe na Kenya isonge mbele ikiwa kitu kimoja. Nyinyi wananchi wa Tharaka, lazima vile vile niwashukuru kwa sababu mnapenda amani. Mnapenda amani na nyinyi ni watu wa bidii. Nyinyi ni watu wa bidii. Ile jambo mnahitaji ni services au huduma ya serikali kama hii stima na maji na kadhalika na barabara. Na nimefurahi kwamba kuna mpangilio ya maji na barabara na mambo mengi katika hii eneo inayotekelezwa na Mheshimiwa Ruto kupitia huyo mbunge wenu. Kwa hivyo tukae gangari, tukae tukijua ya kwamba sisi au nyinyi watu wa Tharaka mko ndani ya serikali, na kwa hakika serikali itatembea na nyinyi bega kwa bega, bega kwa bega. Na kwa hayo na machache, asanteni sana. Asanteni sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Wetu ni sikio na jicho. Kama huja subscribe, tafadhali naomba tu support kwa kusubscribe pale YouTube Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapochipuka. Pia tufuatilie kwenye social media zingine zote Washy TV Kenya, pale Facebook, pale TikTok, pale Instagram, tufuatilie pale, na tunashukuru kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwange.